Na wewe kwa opposition we demonstrated. It was politics. Hata tukidemonstrate saa hii bado itakuwa ni siasa. Article 37 haikuisha vile John Mbadi uliingia kwa serikali. Freedom of demonstration haikuisha vile John Mbadi uliingia kwa serikali, kwa sababu hii budget ambayo mmetengeneza ni budget ya kufinya watu wanyonge, budget ya kufinya watu zaidi. Mnafinya Wakenya, mnataka kuua Wakenya. You are finishing Kenyans. Unaweza chukuaje 500 billion uweke kwa security peke yake? 500 billion kwa security, alafu unachukua 47 billion unaweka kwa food and security. 47 billion food and security, 500 billion kwa nini? Kwa security alone. Security alone mnaipatia 500 billion, which is half a trillion. Na agriculture and food security mnaipatia only 47 billion. Which kind of country are we living in? Why are our priorities upside down? Why are our priorities upside down? Unapatia security 500 billion, unapatia healthcare 133 billion. Kwa sababu security ni ya watu wakubwa. Security ni ya mabwenyenye. Security yenu, mabodyguard wenu, security ambayo inanufaisha nyinyi matajiri, security ambayo inanufaisha wale watu wako huko juu, mnaipatia 500 billion, lakini agriculture and food security ambayo inahusu Mkenya wa chini mnaipatia peanuts, 47 billion only, 47 billion only. Healthcare ambayo inanufaisha mtu wa chini mnaipatia 133 billion only, 133 billion, na security 500 billion. Mnaweka pesa kidogo kwa healthcare kwa sababu nyinyi mnaenda kwa hospitali London, mnaenda kwa hospitali South Africa, hamujali, hamujali. That is why mnachukua pesa kidogo mnaweka kwa healthcare, healthcare ambayo ni ya watu wanyonge, mnaipatia pesa kidogo. Food and security mnaipatia pesa kidogo, kwa sababu hizo ndio priorities za watu wanyonge, mnazipatia pesa kidogo. Education mnaipatia pesa kidogo, kwa sababu nyinyi watoto wenu wanasoma British curriculum, wanasoma Montessori mahali mna Braeburn, mahali ambapo mnalipa fees 1 million per term. So you don't care, you don't care about our education, you don't care about our health care. You underfund our priorities. You underfund the priorities that concern ordinary people. You underfund. Kwa hii budget, you have underfunded priorities za poor Kenyans. Vitu ambazo zinahusu poor Kenyans, you underfund. But vitu ambazo zinahusu matajiri, you give it a lot of money. Mpaka State House mnaipatia pesa mingi. Control of budget anasema State House ilitumia 4.5 billion ambazo hazikuwa budgeted. State House ya Kenya. Control of budget amesema State House ya Kenya ilitumia 4.5 billion which was not budgeted. Tena control wa State House anasema State House ilitumia 2.5 billion in 6 weeks. 2.5 billion in 6 weeks. In 6 weeks. Mbona hii State House ya saa hii Ruto anatumia pesa mingi kushinda ile Uhuru alikuwa anatumia? Na Ruto anakunywa juice na chai. Na Uhuru alikuwa anakunywa whisky expensive, lakini alikuwa anatumia pesa kidogo. Yaani hii juice Del Monte na chai yenye Ruto anakunywa hapa State House ni very expensive. Del Monte na chai ni very expensive kushinda ile whisky Uhuru alikuwa anakunywa ambayo ni expensive. Whisky ni expensive. Uhuru alikuwa anakunywa whisky na ni expensive na hakuwa anatumia pesa mingi State House. Lakini mtu ambaye ni Mkristo, anajiita Mkristo, anakunywa chai, anakunywa Del Monte, yeye ndiye anatumia pesa mingi State House. Yeye ndiye anatumia pesa mingi. Hata kama unakunywa Del Monte packet 10 kwa siku hapo State House, unaweza tumia pesa mingi hivyo, 17 billion, 17 billion, 17 billion, na Uhuru alikuwa anatumia only 8 billion. 8 billion only. Kwa hiyo mimi nataka niseme pia Control of Budget anasema serikali ilitumia 200 billion bila idhini ya bunge. 200 billion bila idhini ya bunge. Wanaficha kwa kitu ati emergency, pesa ya kukula. Wanatumia jina emergency, emergency, pesa ya kukula inaitwa emergency. We are taking a lot of money and putting in non-priorities, vitu ambazo zinaweza saidia Wakenya hatuweki pesa. Saa hizi Ruto anaenda huko nje, ati anaenda Finland, anatuambia amepata kazi 1,000 Finland, Wakenya waende. We don't need a president who is going to beg for job opportunities in foreign countries. We don't need, hatutaki. Hatutaki president ambaye anaenda kupigia wazungu magoti watupatie kazi. Tunataka president ambaye atachukua pesa aweke kwa manufacturing hapa. We want a president who will take money. Hakuna pesa inawekwa kwa manufacturing hapa. Tukitaka ku create jobs for ourselves, we must create jobs for ourselves. And the only way we can create jobs for ourselves is to invest more and more in manufacturing. In manufacturing. That is the only way we can create jobs kwa vijana hapa Kenya. But this government does not value youth, our youth. This government does not value our young people. This government haijali na mambo ya vijana hapa Kenya. Wakipeana wanakuja tu kidogo wanapeana kitu Nyota. Kidogo kidogo wanakuja wanapeana kingine Hustler Fund. We need sustainable job opportunities for our youth. And the only way to create those jobs is to invest more money in manufacturing in this country. That is the only way. Twende tufungue Kicomi Cotton Mills. Hivyo tutakuwa tumecreate millions of jobs. Twende tufungue Pyrethrum. We revive Pyrethrum. Tutakuwa tumecreate jobs mingi. Twende to revive Rivatex na Raymond. We shall have created a lot of jobs. To revive viwanda ya sukari. Sugar factories in this country are struggling. They are struggling. Most of them are down. Tufufue viwanda ya sukari yote. That is the only way to create jobs opportunities in this country. We cannot create job opportunities by investing in security. Security ni mambo ya kununua mabunduki na marisasi. Are we going to war? Are we going to war in this country? Are we going to war? Mishahara ya wanajeshi wetu na polisi na some equipments iwezi chukua 500 billion. Hiyo ni pesa mingi to invest in security. Badala ya kuchukua pesa tuweke kwa manufacturing, we create jobs for our young people. As long as we have millions and millions of young people in this country who are unemployed, we are sitting on a time bomb. Watu kama akina Mbadi na akina Ruto inafaa wajue kwamba we are sitting on a time bomb. Na hii serikali, John Mbadi anatupatia budget deficit ya 1.1 trillion. 1.1 trillion. Na Ruto mwenyewe alituambia akichukua uongozi kwamba alipata budget deficit ya Uhuru ikiwa 700 billion. Ruto akasema hii budget deficit ya Uhuru ni kubwa sana, mimi nitapunguza so that we can live within our means. Alisema mwenyewe we have to live within our means. Sasa yake saa hii budget deficit ya Mbadi na Ruto ni 1.1 trillion. 1.1 trillion. Na hiyo 1.1 trillion tunataka tukope. Tunataka tukope. Na 87% ya hiyo 1.1 trillion tunataka kukopa kwa local banks, which is 985 billion. We want to borrow in local banks. When we borrow in local banks, we shall crowd out the private investor, we shall crowd out businessmen and enterprises so that hao wasiweze kupata loan ya kupanua biashara yao, loan ya kuanzisha biashara. What John Mbadi is doing is effectively killing the private sector in this country. If the government will be borrowing in local banks 900 billion, almost a trillion. Kama serikali itakopa in local banks hapa, then We are killing the private sector, kwa sababu hawa watu ambao wanatoka kwa private sector hawataweza kuaccess loans kutoka kwa banks kwa sababu serikali iko willing kuchukua loan kwa local banks on very high interest rates, on very high interest rates. So banks haziwezi patia watu wa private sector loans, haziwezi kuwapatia. So mimi nataka nimalize kusema hivi, hii budget ambayo John Mbadi ametutengenezea ni budget ya kumuumiza Mkenya, kumdhulumu Mkenya. It's a draconian and colonial budget ambayo inafaa wabunge waikatae. Kama wabunge wanajali maslahi ya Wakenya, inafaa wapinge hii budget. John Mbadi atengeneze budget ambayo budget ya maslahi ya mtu wa chini, budget ya maslahi wa mtu wa chini. Ukisoma finance bill, wameintroduce vitu hapo ambazo zinaenda kufinya Wakenya, kama ile taxes ambayo inawekwa kwa 16%.